Utawala wa Trump umemfuta kazi Jenerali Timothy Haugh, mkuu wa wakala wa usalama wa kitaifa na kamandi ya mtandao ya Marekani, mshirika wa BBC wa Marekani CBS ameripoti. Jenerali Haugh alikuwa akisimamia operesheni muhimu za ulinzi wa mtandao na usalama wa mawasiliano ya kijasusi nchini Marekani. Haijabainika wazi sababu ya kuondolewa kwake, lakini hatua hii imekuja baada ya mkutano kati ya Rais Trump na mwanaharakati wa mrengo wa kulia Bill Omar siku ya Jumatano. Bill Omar ameripoti kumshauri Trump kuondoa wafanyakazi wa ngazi za juu waliodaiwa kutomuunga mkono katika ajenda zake za kisiasa. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, Bill Omar alidai kuwa Jenerali Haugh na naibu wake Wendy Noble walikuwa si waaminifu kwa Rais Trump, ndio maana wamefukuzwa kazi. Vyombo vya habari vya Marekani viliripoti pia kuwa Noble ameondolewa katika nafasi yake, ingawa bado maelezo rasmi hajatolewa kuhusu mabadiliko hayo. Hatua hii inajiri huku Trump akionyesha dalili za kuchukua msimamo mkali dhidi ya maafisa usalama wa kitaifa ambao anawatilia shaka kuwa wanaweza kupinga sera zake. Kabla ya taarifa ya kufuta kazi kwa Jenerali Haugh na Noble, Trump alikuwa amesema kwa waandishi wa habari kuwa atawaondoa wafanyakazi wote wanaoonekana kuwa waasi au wasio waaminifu kwa uongozi wake. Mabadiliko haya yanakuja wakati ambapo utawala wa Trump unajiandaa kwa hatua za kimkakati, huku baadhi ya wachambuzi wakihisi kuwa hatua kama hizi zinaweza kuwa na athari kwa usalama wa kitaifa na uendeshaji wa taasisi muhimu za serikali.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.